Shangaa yobe Yobe kandi yatwale kichaa meka ni kwa nini? Watu wanampenda kichaa. Mtu yoyote mwenye nature, mwenye akili, mwenye ufahamu, hakuna mtu anayekupenda hata mmoja. Wewe simama kwa miguu yako mwenyewe, simamia na imani yako, Bwana atakuletea watu wanaofaa. Sema amina katika jina la Yesu. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele. Hata kama watu hawakuelewi, Alexi, watu hawakuelewi kitu. Wakati Yusufu anasema leo sasa ninamwacha mwanamke huyu, na watu wengine wamejipanga kumwacha mwanamke huyu, Elizabeth anatokea, anamkumbatia, anamwambia nimesikia mtoto amecheza wapi? Alafu anamwambia umebarikiwa kuliko wanawake wote, usiogope kwa sababu kuna mtu Mungu amemuinua kwa ajili yako. Yuko mtu aliyeinuliwa kwa ajili yako. Yuko mtu aliyewekwa kwa ajili yako. Yuko mtu aliyesimamishwa kwa ajili yako. Hata kama watu wanakuona mjinga mjinga, kuna anayekuona mjanja, huyo mmoja. Yesu makofi katika jina la Yesu. Amen. Hebu kanisa lote limshangilie Yesu. Na ndio maana Biblia inasema yule bwana mmoja aliyekuwa amelala njiani, lakini akaja Msamaria mmoja akafuta majeraha yake, akamweka juu ya punda, akampeleka hospitalini na akalipa na gharama zake zote. Nataka nikuambie neno moja ndugu yangu, wakati unasema mimi nimeoza, unasema mimi nakataliwa, wakati unasema mimi ninanuka, watu wanakuona kama vile haufai, wanakupita wanakupita. Usiogope, maana kuna mtu analetwa na Mungu atakaye kuinua, atakaye kuinua na kukusafisha. Wako wapi watu 700 wanaosema amen? Hebu mshangilie Yesu kama unanielewa. Akikwambia wewe ni hovyo, usikasirike. Amepita moja, atapita wa pili. Usiogope kwa sababu Msamaria yuko ndiye anakuja. Msamaria ndiye anakuja. Msamaria ndiye anakuja. Anakuja. Msamaria ndiye anakuja. Wako wapi watu wanaosema amen? Wako wapi watu wanaosema amen? Wakati watu wanakushusha, Mungu amemuinua mtu wa kukupandisha. Wakati watu hizi, Mungu anainua watu wa kupanga mema. Wako wapi wa Tanzania wanaosema amen? Mume wako, watoto, mke wako wanaweza kugeuka, lakini Yesu hageuki. Wakati unateseka, Yesu anakusogelea. Yesu anamwambia Msamaria, njoo hapa. Yesu
Ondoa umaskini ulioko kwako. Hebu mshangilie Bwana Yesu kama unanielewa. Sijui maisha unayoishi kwa sasa, lakini Yesu ana mpango mzuri kwa ajili yako. Inawezekana mnaishi maisha hata ya kukosa chakula, lakini Msamaria amekaribia. Msamaria amekaribia. Inawezekana mnaishi kwenye nyumba ambayo inanyesha mvua, Msamaria amekaribia.
Wako wapi wa Tanzania wanaosema amen? Asivunjike mtu moyo, wala usirudi nyuma. Makwazo yanapoinuka, songa mbele. Unapotukanwa kwa ajili ya udhaifu wako, songa mbele. Unapodharauliwa kwa sababu ya udhaifu wako, songa mbele. Mung'ang'anie Yesu,
Mung'ang'anie Yesu. Watu wangapi wananielewa hapa? Watu wangapi wananielewa hapa? Watu wangapi wananielewa hapa?
My Father, my Lord. Mungu ana mpango wa kukuinua. Hayo maisha unayoishi ambao unajiona kama vile sifai tena kwa wanadamu, sifai tena, yani unaona kwamba sina pa kutokea. Hata mtu nikikuwa nikimwambia nina jambo, nikwambia Msamaria ndio huyu anagonga mlango, anakuambia mama, nimetumwa na Yesu kwa ajili yako. Mama, nimetumwa na Yesu, ya Yesu.
Ya mapito na mateso haikuwa kawaida. Wakati Yusufu anaondoka, Elizabeth anamwambia yule mwanamke, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Naongea neno la kinabii, wewe umebarikiwa kuliko wale wana. Hilo ni neno la kinabii, andika mahali, nena nalo leo. Umebarikiwa kuliko wale wanaokudharau.
Umeinuliwa kuliko wale wanaokudharau.
Amen. Na waona wakikuinamia. Unaweza ukaandika, Mungu ana mpango kwa ajili yako. Mungu ana mpango kwa ajili yako. Katikati ya watoto uliyewazaa yuko mmoja. Yuko mmoja ambaye Mungu anaenda kuweka mafuta saa hii. Hebu naomba usimame. Hebu simama kidogo. Simama umpokee yule watoto. Kuna mtoto anapakwa mafuta saa hii. Kuna mtoto anapakwa mafuta saa hii. Roho Mtakatifu anapita kwenye uzao wa tumbo la mama yako. Kuna watu wanaokwenda kuchaguliwa kwa ajili ya kuwaondolea udhaifu na aibu mlio nayo. Robo shaka robo saka robo boshaka robo koria riko kosaka robo seke. Jiachilie mbele za Bwana mwanangu, jiachilie mbele za Bwana. Wakati mashemasi wanaendelea kutembea kila kona, Mungu ana mpango mzuri kwa ajili ya afya kwako.
Namuona Mungu karibu na wewe. Kuna sauti ya kwamba mimi nimekuja nikusaidie, mimi nimekuja nikusaidie. Ulijiona mjane asiye na mume, ulijiona yatima asiye na wazazi, lakini nina mpango kwa ajili ya kizazi chako.
Robo boseke, robo seke, robo robo boseke. Bwana Yesu, tembea, tembea katikati ya kanisa lako, tembea katikati ya kanisa lako. Kuna mtu mmoja anatafutwa kwako, yupo. Fungua macho, fungua moyo, fungua moyo, fungua moyo, sio macho, fungua moyo wako.
Kuna mtu ambaye Yesu anamtafuta, ndio mashemasi tusaidie.
Yesu anampaka mtoto wako mafuta. Inua mikono yako, jiachilie kwa Bwana, kwa sababu kuna kitu kinafanyika katika ulimwengu wa roho. Malaika wanapita hapa. Yuko malaika wa zamu aliyetumwa kwa ajili ya ibada ya leo. Huyo malaika ndiye anapita, anapita, ndio, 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 ndio. Kuna mtoto anayepakwa mafuta, kuna mtoto anayepakwa mafuta. Mama Gilo yupo, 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 yupo. Mama Jeni, kuna mtoto yupo, yupo mama, yupo. Kikorobo seke rebo seke. Kanisa, jiachilie kwa Bwana kwa sababu yuko mtu anayepakwa mafuta, yuko mtu anayepakwa mafuta, yuko mtu anayepakwa mafuta kwenye tumbo lako. Robo boseke rebo shaka.
Kama unapakwa mafuta wewe pokea, pokea, pokea nguvu za Roho.
Mafuta yanashuka si kawaida, mafuta yanashuka si kawaida. Kaka, nguvu za Mungu zinatembea ndani ya kanisa lake, nguvu za Mungu zinatembea ndani ya kanisa lake. Jiachilie mbele za Bwana. Robo mosheke rebo seke chiko koroko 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 korondo. Jiachilie mbele za Bwana. Nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita. Kuna mtu anayepakwa mafuta hapa. Familia ya kwenu wanaishi maisha gani? Haijalishi mnaishi maisha gani leo. Robo seke robo se. Nimeona mafuta ya Roho Mtakatifu yanashuka, mafuta ya Roho Mtakatifu yanashuka katikati ya tumbo lako. Kuna mtoto ambaye Mungu anakwenda kumuinua leo. Mafuta yanatembea, mafuta yanatembea. Robo sheke robo seke iko korobo boshaka iko koroko korondo. Jiachilie mbele za Bwana mwanangu, jiachilie mbele za Bwana. Yuko Mungu kwa ajili ya maisha yako, yuko Mungu kwa ajili ya maisha yako. Roko koroko korondo. Haijalishi boma la kwenu wanasemaje, haijalishi kwa wakwe zako wanasemaje, haijalishi pale unakoishi wanasemaje, haijalishi wanasema nini, haijalishi ndugu zako wanasemaje. Inawezekana ndugu zako wanasema umeolewa na mtu asiye na maana, umeenda kwenye boma gani, umeenda sasa, mbona umerudi? Nataka nikuambie Mungu ana mpango mzuri kwa ajili yako. Robo sheke, jiachilie mbele za Bwana mwanangu, kwa sababu Roho Mtakatifu anatembea. Roho Mtakatifu ni kwa ajili yako, haijalishi nini kinasema juu yako, haijalishi.
Haijalishi nini, haijalishi robo seke reke shakaraboseke shakarabose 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 hiokokorobo hiakakarabo hiakoboseke hiokokoseke shakaraboseke hiokokorobo hianderabose hianderabose hianderabose. Wingu limeachiliwa kwa ajili yako. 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 Wingu limeachiliwa kwa ajili yako.